Them up with this one.
Ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii wa kike kutokea 254 nchini Kenya, Nadia Mukami alithibitisha kwamba Machi 8 siku hii ya leo kuna kitu kitafanyika pale kwenye venue 12 Safari Park Hotel, na imekuwa hivyo hii leo. Kwa mara ya kwanza Nadia Mukami ameweza kuwashangaza mashabiki wa muziki wake na watu ambao wanamfuatilia yeye pamoja na Arrow Bwoy kama couple wapenzi ambao kwa sasa ni miongoni mwa zile couple za mastaa ambazo zimekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye jamii kwa Kenya. And ukumbuke pia mwishoni mwa mwaka jana ilidaiwa kwamba Nadia Mukami ni mjamzito, na tangu mwezi Januari tarehe 4 Jalango alipokuja kusema kwamba ni kweli Nadia Mukami ni mjamzito, couple ya wawili hawa, yani Nadia Mukami mwenyewe pamoja na Arrow Bwoy kuonesha kutokufurahishwa kwa hili, na huenda kulikuwa kuna sababu, kwani Nadia Mukami alisema kwamba ni kweli alikuwa na ujauzito lakini ilitoka kwa bahati mbaya. Na hii leo sasa March 8 alipokuwa kilaunch Laura and Safari Foundation, hii ni foundation ya wawili hawa Nadia Mukami pamoja na Arrow Bwoy, na aim ya hii foundation ni kuwasaidia watoto wa kike pamoja na wamama katika mambo mbalimbali kama kutoa elimu na kadhalika. Sasa Nadia Mukami ameapia na kulionyesha tumbo lake ya kwamba ni mjamzito na huenda sio muda atajifungua, kwani tumbo hili linaonekana kuwa kubwa sana na amekuwa comfortable katika kulithibitisha hili. Nadhani kwa mwanzo hakutaka umma kufahamu kwamba ni mjamzito mpaka pale ambapo ameona kwa sasa ni muda sahihi wa yeye kuufahamisha umma kwamba ni mjamzito, na kipindi ambacho yeye pamoja na mpenzi wake Arrow Bwoy walipokuwa kilaunch Laura and Safari Foundation, ndipo pia wakathibitisha kwamba wanategemea kupata mtoto wa kiume. Huyo atakuwa ni mtoto wao wa kwanza, na Arrow Bwoy pamoja na Nadia Mukami wanaopanua ukoo kwa sasa. Hii hapa ni SNS Mini Man.